Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na somo la sayansi darasa la tatu na tunaendelea na sura ya tano ambayo inahusiana na vifaa vya kurahisisha kazi. Vifaa vya kurahisisha kazi ni vifaa vinavyotumika kufanya kazi kwa muda mfupi, yaani kazi ambayo ilikuwa inatakiwa uchukue muda mrefu kuifanya bila kutumia vifaa hivi. Ukitumia hivi vifaa utaifanya kwa muda mfupi sana. Mfano wa vifaa vya kurahisisha kazi ni cherehani, spana, kikatakucha, nyundo, mkasi na kadhalika. Unaposhona nguo kwa kutumia sindano ya mkono inachukua muda mrefu kuliko kutumia cherehani. Hivyo cherehani ni kifaa kinachorahisisha kazi ya kushona. Tunatumia mkasi kurahisisha kazi ya kukata vitu mbalimbali. Baadhi ya vitu hivyo ni nguo, karatasi, bati na maua. Hivyo mkasi ni kifaa kinachorahisisha kazi ya ukataji wa vitu mbalimbali. Ni rahisi kufunga nati kwa kutumia spana kuliko kuifunga kwa kutumia mikono tu. Hivyo spana inatumika kama mashine inayorahisisha kazi ya ufungaji wa nati. Unaweza kugonga msumari kwenye mbao kwa kutumia jiwe au nyundo. Unapotumia nyundo ni rahisi kuliko kutumia jiwe. Pia kung'oa msumari kwa kutumia nyundo ni rahisi kuliko kung'oa msumari kwa kutumia mikono bila kutumia nyundo. Hivyo nyundo ni mashine inayorahisisha kazi ya kugonga msumari, lakini pia inarahisisha kazi ya kung'oa msumari. Kubeba mzigo kwa kutumia toroli ni rahisi kuliko kutumia mikono. Unaweza kubeba mzigo mkubwa kwa urahisi kwa kutumia toroli kuliko kutumia mikono. Hivyo toroli ni mashine inayotumika kurahisisha kazi ya kubeba mzigo. Njia ya kutumia mtaimbo kusogeza jiwe ni rahisi ukilinganisha na ile ya kusukuma jiwe kwa kutumia mikono. Hivyo mtaimbo ni mashine inayotumika kurahisisha kazi ya kusogeza mzigo. Sasa tuingie katika kipengele kingine kinachoitwa kutunza vifaa vya kurahisisha kazi. Unapotumia vifaa vya kurahisisha kazi, unapaswa kuvitunza ili viweze kudumu. Vifaa unavyovitumia kurahisisha kazi viko katika hali ya yabisi. Kutokana na hali hiyo, vifaa visafishwe na kukaushwa ili unyevunyevu usiwepo. Vifaa vingine vinatunzwa kwa kupakwa oil. Unapaka oil katika vifaa ili visishike kutu. Kwa hiyo tunaweza tukatunza vifaa kwa kuvipangusa unyevunyevu. Hiyo vifaa vya kurahisisha kazi na vipangusa unyevunyevu, lakini pia kama vina vumbi unavipangusa kwa kuvipangusa vumbi. Lakini pia kwa kupaka oil ili visiweze kupata kutu. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuweza kutunza vifaa vya kurahisisha kazi. Asante sana kwa kutazama. Tutaendelea na somo jingine wakati ujao. Na kuomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana.